Taarifa yake Mohamed Mlume inatufanya hapa studio tuzungumze na mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye amebobea katika eneo la Mashariki ya Kati, Ibrahim Rahby. Rahby, karibu sana. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, nashukuru.
Kuteuliwa kwa Joseph Aoun kama rais wa Lebanon kuna maana gani kwa mustakabali wa kisiasa wa Lebanon yenyewe baada ya kipindi cha miaka 2 bila rais?
Tafsiri ni nyingi. Tafsiri ni nyingi kutokana na hali ya Lebanon ilipokuwa. Ni nchi ambayo naweza kusema kwamba ilikuwa imekwama, ilikuwa imefika kwenye ncha, imegota kabisa, kwa sababu kudondoka kwa uchumi, lakini mitifuano ya kiusalama na siasa, mvurugano wa siasa ulikuwa ni mkubwa sana toka kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu wakati ule Saad Hariri mara ya mwisho. Hawa mawaziri wakuu wengine wamekuja kama wa muda, wanakuja na kupita, lakini Lubnani haijakaa sawa toka kwenye mlipuko wa bandari ile ya Beirut mwaka 2020 haikurudi kukaa kwenye njia yake. Wakopeshaji, wafadhili wa miradi, wawekezaji wa Lebnani wengi waliondoa uwekezaji wao, na ndio maana nchi ikaenda ikagota kabisa pembeni. Ukiangalia katika kipindi chote hiki, hata alivyokuwa Michel Aoun alikuwa pale, lakini taasisi pekee ambayo ilikuwa inategemewa labda ilikuwa ni jeshi tu, lakini karibu kote nchi ilikuwa imefika mwisho. Sasa ujio wa Aoun unaleta tumaini kubwa kwa sababu yeye anaungwa mkono na nchi za magharibi kwa kiwango kikubwa, na Lubnani kwa sababu ya kugawika kwake kiitikadi na misimamo, jamii kubwa nyingi bado anaonekana nani Joseph Aoun anaungwa mkono ukilinganisha na wale wa upande wa pili. Licha ya kuwa ushawishi mkubwa wa Hizbullah umepata pigo kubwa sana katika kipindi hiki, na ndio maana unaona kuwa hata kuingia kwa Joseph Aoun imekuwa vyepesi, lakini tungezungumza hili mwaka mmoja uliopita ilikuwa kazi ni nyingine, isingekuwa rahisi. Ndio maana unaona bunge la Lubnani limekutana takriban mara 12 wakitaka kujaribu kuangalia wanaweza wakampitisha nani au wampendekeze nani awe rais, na bado ilishindikana mara zote. Lakini mara hii kinakwenda kufanyika baada ya matukio makubwa kwa kumba Hizbullah. Kwa hiyo ushawishi unaweza kusema wa kisiasa wa ndani wa Hizbullah umeporomoka kwa kiwango kikubwa ndani ya Lebanon.
Uteuzi huu unakuja wakati ambapo mgogoro mkubwa wa kifedha unalikabili taifa hili la Lebanon. Je, Aoun ana nafasi ya kushughulikia changamoto za kiuchumi na kurejesha imani kwa wananchi kwa namna gani?
Imani pekee ni wawekezaji kurudi kwenye nafasi yake wale wale. Saudi Arabia ndio alikuwa mfadhili mkuu wa serikali ya Lebanon pamoja na nchi kama Imarati, lakini kwa muda mrefu jeshi la Lebanon limekuwa likipokea msaada wa Marekani kwa kiwango hicho. Sasa kuna wakati hata jeshi lenyewe liliishiwa kabisa fedha, hata chakula tu wanajeshi walikuwa hawawezi kuhimili ile milo mitatu kwa pamoja, bado ilikuwa ni shida. Sasa kurejesha ni rahisi sana kufanya vile ikiwa tu huyo General Aoun kwa sababu ana ushirikiano na nchi za magharibi, urais wake ni kuwa Hizbullah wamepoteza ushawishi na wafadhili wengi waliondoa ushawishi kwa sababu ya nguvu ya Hizbullah ndani ya Lebanoni, na wakawa wakishinikiza serikali za mawaziri kuu hao wengine waliopita, hata huyu waziri mkuu aliyopo sasa hivi ambaye anashikilia kwa muda Najib Mikati, kuwa jiweke mbali na Hizbullah. Yani shida ni hiyo tu, kuwa jiweke mbali na Hizbullah. Yani kinachotokea Lebanon unachokiona hivi sasa ni kinafanana kabisa na kinachotokea Syria hivi sasa. Yani utawala uliopo wa Syria wa Ahmad al-Sharaa wenyewe unachoambiwa kuwa ukitaka tukusaidie, ukitaka tukae na wewe, jiweke mbali na Irani. Ndio maana unaona nchi zote zinaruhusiwa kuingia au kuwa karibu na serikali ya Syria, lakini wanaambiwa kaeni mbali na Irani ili tuweze kuwasaidia. Sasa na shinikizo lililokuwa limepelekwa Lubnani ni hivyo, yani Lubnani kama ilikuwa inakomeshwa kwa sababu tu ya ushiriki wao na Hizbullah ambao wanaungwa mkono na Lubnani. Lakini nimesema kuwa ndani ya Lubnani ni vitu viwili tofauti. Niliwahi kulizungumza hili kuwa hata wakati Hizbullah walikuwa wakipoteza sana, niliwahi kuzungumza kuwa ndani ya Lubnani kuna mgawanyiko mkubwa. Na Hizbullah sio kwamba ilikuwa ni kikundi ambacho kinaungwa mkono kwa kiwango kikubwa ndani ya Lubnani, isipokuwa idadi kubwa ya Lubnani walikuwa hawaiungi mkono Hizbullah, isipokuwa Hizbullah ilikuwa ikiungwa mkono na kati ya asilimia 30 ya raia ambao wengi ni Shia ambao walikuwa wakiunga mkono. Sasa asilimia kubwa ambao walikuwa hawaungi mkono Hizbullah hawakuwa na uwezo wa kupambana na Hizbullah kwa nguvu, uwezo wa kila kitu. Na hata huyu General Aoun alivyokuwa mkuu wa majeshi, still mkuu wa majeshi mpaka anakwenda kugombea nafasi ya urais, alikuwa analalamika tu, lakini alikuwa hawezi kuchukua hatua dhidi ya wanasiasa wa ndani kwa sababu alikuwa anafahamu hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo. Kama ingekuwa Lebanoni haina kitu kinaitwa Hizbullah, nadhani tungeshuhudia Lebanoni kuwa tayari ilishapinduliwa siku nyingi, yani ingekuwa chini ya umiliki wa jeshi toka siku nyingi, lakini jeshi lenyewe lilikuwa halina uwezo Kwa kwenda kupindua nchi, kwa sababu Hizbullah walikuwa na nguvu.
Mfumo wao wa kugawana madaraka ambapo rais lazima awe Mkristo na waziri mkuu awe Muislamu wa Kishia. Kwa mtazamo wako, unadhani mfumo huu unahitaji mabadiliko ili kuendana na siasa za kisasa na kijamii katika nchi hiyo?
Hili ni uamuzi wa kwao baada ya kupitia kipindi kigumu. Miaka ya 70 Lebanon walipigana vita kubwa sana ambayo ilihusu dini na madhehebu. Waislamu wa Suni walikuwa wakisaidiwa na nchi za Kisuni, wakapigana sana, na hapo ndio Hafiz al-Assad aliingia hapo, alipigana sana babake na Bashar al-Assad, alikalia hasa Lebanoni akisaidia washirika wake. Lakini Irani ndio alipostawisha Hizbullah kutoka wakati huo na vikundi vingine kama Amal Movement na vingine ambavyo vya Kishia. Lakini nchi kama Ufaransa na nchi zingine zilisaidia makundi kama ya Wakristo ambao kiasi kubwa ni Maronite ndio waliopo pale Lebanon. Sasa kwenda kupata suluhu ya watu wote watulie, kwa sababu Lebanon ni nchi inaweza kukwambia ndio nchi ya Kiarabu yenye idadi kubwa ya Wakristo, juu ya 30% ya raia wake ni Wakristo. Lakini ukiwakuta kati ya Shia na Suni wanakwenda karibu sawa sawa juu ya asilimia 30 30 na kitu ambazo population yake. Sasa walifikia mwafaka kuwa ni lazima rais atatokana na Wakristo wa Maronite, waziri mkuu atatokana na Suni, Waislamu wa Kisuni ni waziri mkuu. Spika wa bunge lazima atokane na Shia ambao ndio kwa muda wakagawana. Spika wa bunge sasa ni Nabih Berri ambaye alikuwa anatokana na Shia. Halafu waziri mkuu wa sasa ambaye anashikilia kwa muda alikuwa ni Najib Mikati. Lakini rais ambaye wa mwisho alikuwa ni Michel Aoun 2022 alikaa pembeni. Kwa hiyo huu utaratibu wa kugawana madaraka ulikuwa kutuliza makundi na kuwaweka sawa kuwa wote washiriki pamoja katika serikali. Vinginevyo kuwa wakiamua upande mmoja uwaburuze inakuwa inashindikana. Sasa ugumu ulikuwa nini? Licha ya kuwa kulikuwa kuna kugawana madaraka hivyo, lakini nguvu ya Hizbullah ilikuwa ni kubwa. Hizbullah wao wanawakilisha kundi moja la Shia ambao hapa kwenye nafasi yao inakuwa ni nani? Ni spika. Lakini walikuwa na ushawishi na waziri mkuu, kama hawamtaki hawezi kuwa waziri mkuu. Walikuwa na ushawishi na rais, kama hawamtaki hawezi kuwa rais. Kwa hiyo ushawishi wa Hizbullah, kwa sababu wao walikuwa wamiliki wa silaha, wao ndio wanalinda mipaka ya nchi kuliko jeshi. Kwa hiyo ushawishi wao ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mabadiliko makubwa hivi sasa yanakuja.
You've got the business idea. Now, give it the right address.
Nguvu ya Iran imeporomoka kwa kiwango kikubwa hasa baada ya Syria kudondoka.
Tutegemee pia Najib Mikati rais huyu mpya kumteua rais mwingine na si kuendelea na Mikati.
Hapana, Najib Mikati ni waziri mkuu anayeshikilia kwa muda baada ya mkwamo wa kisiasa. Yani kuwa nafasi yake yani ilikuwa haipo. Yani aliwekwa kwa muda. Kwa hiyo unaona rais sasa atapendekeza sasa waziri mkuu ambaye ataenda kupigiwa kura bungeni. Bunge lenyewe hili halijachaguliwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Kwa hiyo wamekwama kwenye siasa kwa muda mrefu sana.
Asante sana RAHBY.
Shukran sana.
Ni Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukizungumzia kuteuliwa kwa